Kwani wewe Aziza unaogopa nini? Unaogopa nini Aziza? Mtu amekufanyia kitu kibaya sana. Yaani huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kakufanyia kitu kizito sana bila ridhaa yako. Yaani hapo ni sawa amekubaka. Ni bora tu upaze sauti yako ili kila mtu ajue, ili uweze kuokoa watu wengine. Aziza, usihofie chochote kile. Hata kama ukificha hautapata msaada wote ule. Ni bora tu kaongea Aziza. Aziza, usiogope chochote. Usiogope tafadhali na kuomba. Juliet, sio kwamba mimi naogopa kesi, hapana. Aya, mfano nimemshtaki Katunzi. Aya, baadaye akaonga hata pesa, akatoka. Au akafungwa kifungo cha nje. Alafu akanipata mimi. Yaani Katunzi alivyo kwanza anaonekana kabisa ni muuaji na haogopi kitu chochote kile. Kumbuka Katunzi hana hata familia, anaweza akanichoma hata kisu akakimbia. Katunzi hashindi na chochote. Na Katunzi ni mtu mwenye visasi sana anaonekana. Yaani mtu asiyekubali kushindwa. Unafikiri mimi nitakuwa kwenye hali gani? Nitakuwa kwenye hali gani mimi? Mimi naogopa sana jamani. Nahofia sana maisha yangu. Sio kwamba mimi naogopa kesi jamani, siogopi kesi, lakini Katunzi ni mtu hatari jamani, mimi naogopa mwenzenu. Aziza jamani, unahofia kitu gani sasa? Unakuwa kama mtoto mdogo kweli? Sheria ipo kwa ajili ya mambo hayo Aziza, watu usihofie chochote. Na kama unaogopa sana wakati tunaenda kumshtaki, tunawaambia kabisa kwamba tunahofia wewe anaweza kukufanyia unyama. Ukapewa ulinzi wa kutosha na yeye akapewa angalizo, akapewa onyo kali. Hawezi kufanya hivyo unavyowaza wewe Aziza, wata usijali. Lakini da Juliet, mimi kuna kitu nahofia. Mfano nikishamshtaki Katunzi, kila mtu atajua kwamba nilibakwa. Na kama unavyojua kwenye jamii yetu, yani mtu aliyebakwa anamchukulia mtu wa ajabu sana. Na sina hata mchumba da Juliet, sasa itakuwaje? Sitapata hata mchumba mimi, na wala sitapata mtu yeyote hata wa kuwa hata kwenye mahusiano. Sasa mimi nitaishije? Itakuwaje? Mimi hicho ndo nahofia sana da Juliet. Hata kama Katunzi hata nifanyia unyama. Je, vipi kuhusu hilo?
Esther, samahani, najua nimekuita, ulikuwa umeshafika nyumbani kwenu. Nimetumia tu force kukuita kwa sababu kuna jambo la muhimu ambalo nahitaji tuongee Esther. Nimekwisha zungumza na baba. Nimeongea na baba, nadhani mpaka sasa kuna mchakato unaoendelea. Na kuthibitishia Esther, mimi nahitaji kuoa. Na sihitaji kuoa tu, nahitaji nikuoe wewe. Sihitaji mwanamke tu, bali namhitaji mwanamke ambaye nimeridhika naye. Nimesharidhika na tabia zako, nimeridhika na kila kitu chako, lakini pia wewe unajua tulikotoka. Tumefanya mangapi, umenisaidia mangapi, ulinitoa kwenye mkasa mzito sana ambao ulikuwa unataka kunipotezea sifa yangu na kunichafua jina langu, lakini ulinisaidia Esther. Esther, mimi nakupenda, nahitaji nikuoe.
Ni sawa, mimi nimekusikiliza mazungumzo yako, lakini najua mida hii sio mizuri. Nimeshinda kazini. Sasa nyumbani nataka niende nikasaidie kazi. Wadogo zangu inabidi wapumzike, mimi nifanye kazi. Patrick, mimi nachokuomba uwe serious basi Patrick. Nataka ulete wazee nyumbani, wakae kikao kwa ajili yetu, wapange mambo ya mahali. Yaani Patrick, nakwambia siku ukinivisha pete ya ndoa, pete ya ndoa Patrick, hakika hiyo siku nitafurahi sana Patrick. Nitakupa zawadi ambayo hujawahi kuiona. Kwanza nitakupenda sana Patrick. Yaani nitakupenda. Patrick, nitakufanyia vitu vizuri sana. Mimi sitaki mapenzi ya kwenye simu. Sitaki sijui SMS nini. Mimi nachotaka uende kwa vitu.
Esther, nakuahidi wazee utawaona, Posa utaiona. Nakwambia nimeshadhamiria. Nashukuru hata mama na baba pia wananiunga mkono kwa 100%. Wanasema wako pamoja na mimi. Navozungumza na wewe hivi, kuanzia leo mchakato ushaanza. Kwa hivyo naamini itakapofika wiki ijayo, kama baba alivyoniambia, kuna kitu kitakuwa kimeshafanyika. Baba anasema anachoangalia yeye, kama nimekupenda wewe, basi na wewe unipende mimi, tuishi kwa amani. Baba yuko tayari kufanya kila kitu nachokitaka mimi. Wazazi wako tayari kutupa baraka zao. Esther, ni wewe tu ndio umebakia Esther, tafadhali usinitupe mkono.
Patrick, mimi sina neno, sina neno kabisa juu yako Patrick. Patrick, kama umeamua kunioa, mimi siwezi kugomea posa yako, na mimi pia nipo tayari kuolewa. Hakika Patrick, mimi nakupenda sana, hautajutia kuwa na mimi.
Sasa kaka, mambo gani sasa tena? Mambo gani tena kupelekana kituo cha polisi? Mimi tulikuwa tushazungumza kwamba nauza gari bro, nauza gari mimi. Na mteja anakuja muda sio mrefu. Hata hapo umenikuta nilikuwa nasubiria mteja aje. Nishaongea naye kwenye simu. Alafu kizuri zaidi namuuzia tajiri mwenye magari. Isipokuwa yule mtu alomwagiza kuja kuliangalia gari langu ili anipe pesa ndo hajafika. Lakini anafika muda wote yule brother. Sasa mambo ya polisi, mambo ya kukamatana tena, ya nini sasa? Huko umefika mbali, wanaume huwa hatuendi hivyo. Wanaume huwa tunaongea, tunaelewana, yanaisha. Kumbuka, leo kwangu, kesho kwako. Mimi mwenyewe sikupenda iwe hivi, isipokuwa ni migogoro tu ya kifamilia. Lakini utambue nina pesa nyingi sana na milioni karibia 300 iko kwenye akaunti yangu, lakini imefungiwa na mke wangu, sijui hata tatizo ni nini. Jamani, mbona hivyo? Wanadhani nisipoenda polisi nitapata msaada wapi? Sisi wanyonge lazima tuende kituo cha polisi. Maana wewe unajeuri. Kwa sababu Katunzi, haiwezekani kabisa unakuja unachukua pesa 1,200,000 na unajua kwamba mimi ni mfanyakazi tu pale, na bosi kaniangushia mzigo, anasema kwamba mimi nimekubaliana na wewe kutapeli hiyo pesa. Tulikubaliana saa ngapi? Nilikuamini kama mtu ambaye tunafanya biashara pamoja. Lakini sasa mimi ningeenda wapi unadhani? Ningekuja nyumbani kwako? Nisingeweza kuja nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi nadhani kama pesa unayo hapa, nipatie hiyo 1,600,000. Mimi sihitaji maneno mengine. Ukinipatia hiyo pesa hapa, mimi sintokanyaga kituoni tena. Hiyo kesi nitaiacha ishie huko huko. Ila unipe hiyo pesa kwanza. Nipe hiyo cash. Ukinipa hiyo cash, hakika siwezi kuchukua uamuzi wowote ule. Sasa kama unaleta maneno tu mimi sintokuelewa, isitabidi twende kituo cha polisi tu. Kaka, nisikilize brother. Unavyoniona hivi mimi ni mtu maarufu sana. Sasa nikienda kituo cha polisi itakuwaje unadhani? Nitaenda kudhalilika tu. Basi nisikilize kwa mara ya mwisho. Na kwamba basi walau nipatie masaa matatu tu. Masaa matatu tu brother. I promise you. Kila kitu kitakuwa sawa. Trust me please. Masaa matatu tu. Only 3 hours. Kila kitu kitakuwa sawa. Na kuahidi siwezi kukuangusha. Lakini yapuuze kwanza ya kwenda kituo cha polisi. Ila give me only 3 hours. Kila kitu kitakuwa sawa. I promise you. Trust me please. Najua mzee Labani, unajua kukagua magari. Kaliangalia hilo gari linalouzwa. Nahitaji hilo gari kama litakuwa liko vizuri, tutalifanya service ndogo ndogo. Nataka tumpatie Nshimile hilo gari. Ndio maana nimekuagiza wewe. Ningeweza kumwagiza yeye mwenyewe, lakini nahitaji iwe kama surprise tu basi. Tafadhali nenda kalikague gari, kagua vibali kila kitu na taarifa zake. Najua huwezi ukaniangusha. Kama gari litakuwa liko vizuri, hamna shida, nipigie Umalizane nao na uwe makini sana, lisiwe gari la utapeli ama gari la wizi. Hakikisha full documents, kila kitu kiwepo. Nenda kaliangalie. Bosi, lile gari hata mimi nililiona kwa picha. Nililiona picha yake. Ni gari zuri sana, lakini ni gari fulani la kifahari kama la kike kike hivi, ila sio kwamba ni la kike, lina mapambo mapambo ndani. Sema ndo hivyo, yule dalali naye aliyokuwa ananionyesha zile picha alizipiga vibaya vibaya, ila baadaye nilienda kuliona sehemu lilikuwa limefichwa. Inaonekana lile gari lilikuwa lina mgogoro fulani baina ya mke na mume, ila mke ameamua kumwachia mume gari, ndio maana mume anataka kuliuza haraka haraka. Na tunavyoongea hivi, yule dalali kanipigia simu, jamaa anayeuza kashikiliwa, kakabwa deni mpaka sasa. Anataka tukienda tumpate kiasi cha 1,500,000 kwanza, apunguze ukali wa deni, afu ndio tuzungumze mambo mengine. Ila naamini kila kitu kiko sawa, siwezi kukuangusha. Nitahakikisha kila kitu najiridhisha. Basi sawa, itakuwa ni vizuri. Unajua baadaye nafikiria kuna kitu nataka nije nikifanye kikubwa zaidi kwa watu wote ninaofanya nao kazi. Nafikiria tukija kuagiza mzigo mzuri zaidi, nawaza kuwapatieni magari, tuwabadilishie magari, isipokuwa haya muyatumie tu kulingana na hali saizi ya uchumi sio nzuri, na kama unavyojua mabadiliko ya GDP za serikali inakuja na tozo nyingi sana za mapato mbalimbali. Kwa hivyo inatulazimu tujibane ili tufikie malengo, lakini baada ya mpito huu kuisha na uongozi huu kuzoeleka, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Na ahidi nataka nije niwanunulie magari mazuri zaidi. Tunashukuru sana mkuu, hata hivyo natujali mno.
Vipi Azam, mbona unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana, yaani haujiamini. Mara urekebishe rekebishe ndevu, mara koti, mara ugeuke huku, mara kule. Sikuelewi elewi, kuna nini Azam?
Unajua bosi yupo, kwa hiyo nawaza naanzaje kwenda kuongea na bosi. Bosi yupo, bosi Kazola. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria hapa kwamba nikaanze na mada gani, ndio kitu ambacho nafikiria. Sasa mimi nimemzoea mzee Rabani. Kama unavyojua anapokuja bosi na hujui kuonana naye kabisa, afu isitoshe wewe mwenyewe unakuwa ni ajira mpya, lazima wasiwasi unakuwepo. Hicho ndio kitu nafikiria. Nataka nijitengeneze tengeneze hapa, walau nikiingia kwa bosi niingie na muonekano mzuri, lakini najaribu kutoa wasiwasi na uoga uoga wote, maana unajua mabosi huwa hawahitaji wazoeleke sana. Unaweza ukaingia ukawa uko rafurafu, bosi akachukizwa na wewe, akaamua kukutimua hata kazi. Anaweza akahisi kwamba labda urafu wako wa nguo au muonekano mbaya wa sura, anaweza akahisi pia hata utendaji uko hivyo hivyo. Unajua wakati mwingine ofisini utanashati huwa unaongeza kitu fulani kwa matajiri, ndio maana na wasiwasi. Teleza.
Jamani. Du, yaani leo Azam umejaa kunichekesha mapema mapema. Yaani wewe ni wasiwasi wako tu. Kati ya matajiri niliowahi kufanya nao kazi ni huyu bosi Kazora. Yaani ni bosi ambaye yuko poa sana, hajui kufuatilia mtu. Sijui angalia umevaaje, sijui ukoje. Yaani unachojali uwe serious na kazi basi. Yaani ukipenda kazi yako ukajiheshimu, unaweza ukakaa hapa hata miaka 100. Mimi mwenyewe hapa kama sitazeekea hapa basi nitafia hapa. Sina hata mpango wa kuondoka maana sioni dalili za kufukuzwa. Mradi tu napenda kazi yangu na najiheshimu. Bosi ndo anataka hivyo vitu. Huwezi amini, unaweza kaenda kule ofisini kwake akatamani hata akupishe, wakati ni mfanyakazi tu. Yaani bosi yuko vizuri sana jamani, ni mtu mwenye roho nzuri afu yupo simple, wala tusihofie. Unajua uendeje? Nenda na ile project uliyoenda toka juzi, ukienda na hiyo bosi atakupenda sana.
Asante, umeona sasa, umenipa wazo zuri. Ndio maana nikaamua nije niongee na wewe kwanza, maana haujui kuniangusha hata wewe pia. Umeona ile wazo ulilonipa, uache niende kwa bosi. Maana nilikuwa na wasiwasi hapa. Yaani jamaa wangu sawa, nikwambie jinsi Katunzi alivyo na shida, huyo bosi anayeuza hilo gari Alivyo na shida, pesa yote ile atachukua. Yaani chochote utakachomwambia atakubali, kwa sababu ninavyokuambia hapa, kang'ang'aniwa na huyo jamaa mwenye deni, kamng'ang'ania, yaani anakuambia hataki kumwachia. Alafu Katunzi mwenyewe sasa eti kampa masaa 3, masaa 3 awe ameshamlipa, na bado kamwongezea 100,000 tena, yaani atamlipa 1,700,000. Kwa hiyo mimi naamini hilo gari hata milioni 4 atachukua pesa, atachukua tu. Ana madeni mengi mno, bado hata mimi namdai, bado kuna jamaa wangu mwingine anamdai, lazima achukue pesa. Gari lenyewe jipya kabisa, gari zuri lile, yaani hata ukiingia ndani unasikia ile marashi ya upya, unasikia nanukia. Mimi naamini hapa utapata gari tena kwa thamani kidogo kabisa ya fedha, yaani usijali.
Sasa mbona unaongea kama vile umemeza kanda au umetafuna memory card? Maana unaongea hadi umenishangaza. Chiriku sio chiriku, ndege sio ndege. Kara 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 kara. Unaongea utafikiri una mashine tumboni na mdomoni. Basi punguza spidi. Unalishinda hadi gari kukimbia. Unaongea hadi gari linaanza kupata hofu. Hizi njaa hizi.
Aya, hebu niambie, niambie bila hata kunificha. Niambie yote. Uniahidi kwamba utafanya vyote nilivyokuelekeza na utayasema yote niliyokuambia. Ehe, niambie sasa. Unavyoona utafaulu kweli huo mtihani? Maana ulisema nikufundishe mapenzi ya kitanga. Aya, wewe unavyoona utafaulu kweli huo mtihani? Mwanafunzi wangu niambie. Ndiyo, nafaulu. Mtihani wako mama ni mzuri sana. Yaani jana nilifanya tu majaribio. Alivyofika, yaani ile alivyokaribia akanipigia simu. Akaniambia nikuletee nini waifu? Nikamwambia chochote utakachopenda mme wangu, mimi nitakipenda. Basi alivyofika mlangoni nikamkumbatia. Afu nikaanza kumwambia yale maneno sasa ulioniambia. Yaani alishangaa. Yaani ilionekana hakuna mtu yoyote ashawahi kumfanyia vile. Hafu nikamuuliza, mume wangu, utaanza na mimi wakati nimeshaoga nimejipodoa. Hakika nilipendeza. Nikamwambia mume wangu utaanza na mimi au maji ya kuoga? Bafuni kwa nimeandaa maji ya aina mbili, ya moto na ya baridi. Nikamwambia chakula kipo tayari, maji yapo tayari, mimi pia nipo tayari. Mume wangu kipenzi, chagua tu, utaanza na mimi au utaanza na kuoga kwanza au utaanza na kula. Hakika ninavyoona mama, nitafaulu. Kwanza mume wangu amefurahi sana mama, yaani amefurahi. Safi sana, safi sana. Sasa hapo mwanangu, inabidi uongeze ujuzi zaidi, upendo zaidi. Yaani unajua mwanaume anapenda kila siku vipatikane vitu vipya. Yaani kila siku nakuwa mbunifu, usiwe kila siku wewe, kila siku anakuona tu wa kawaida, mambo yako yale yale. Inatakiwa uwe mbunifu mwanangu, uwe msafi, yaani uwe mtanashati. Inabidi hata akikukuta ni aanze kujiangalia kwamba yeye ndo mchafu. Au hata akikuhandle vibaya kwa sababu ni mchafu, yaani aanze kujihisi yeye, sio akukute mchafu haueleweki. Hakika mume wako anakupenda sana, ukiongeza na hama ujuzi, atakupenda haina mfano. Yaani hataweza kumwaza mwingine tofauti na wewe, hata akiwa kazini atakuwa anakuwaza wewe tu mwanangu.
Na kabla sijaanza safari ya kwenda kazini, wacha nijikumbushe kidogo jambo la jana. Unajua jana nimefanywa kitu cha ajabu kabisa. Sio cha ajabu kwamba ni kibaya, la, hapana. Ni vitu vipya kabisa, vitu vipya kabisa. Sijawahi viona hivi vitu, navisikiaga tu kwenye vyombo vya habari. Tena vyombo vyenyewe vya habari ni zile redio za Tanga na televisheni za Tanga, ndio nazisikiaga zinasimulia simulia sana.
Eti Tanga mapenzi ndiko yalikozaliwa. Oh jamani, kama nilichokipata jana ni cha Tanga, basi kumbe Tanga kuzuri. Hata siamini jamani. Oh bojo. Enjo wangu alivyokuwa sasa. Enjo wangu alikuwa kama mtoto mchanga. Kwanza kajipodoa, kata kata, kashandaa maji. Afu cha maajabu, kaandaa maji ya aina mbili, ya moto, ya baridi. Nitake ya moto mie naoga, nitake ya baridi naoga. Chakula kitamu kipo mezani. Mtoto kajikwatua, kaoga vizuri, kajipaka nakshi nakshi, kajipodoa marashi kama yote. Jamani mie nisiponenepa mwaka huu basi takuwa sina bahati ya unene kabisa. Jamani, haya mapenzi mubashara kabisa, mubashara kabisa. Alhamdulillah. Kazi za leo ofisini zitakuwa kama usiku wa jana, nakwambia nitazifanya kwa weledi, maana hapa niko zangu mwepesi, nina furaha na amani kama yote, sina stresi hata moja. Nawaza vizuri tu, najisikia mwepesi tu, najisikia kila kitu dunia yote yangu. Jamani, wateja leo mtaenjoy huduma yangu, nahisi kuwahudumia vizuri jamani. Karibuni sana wateja, mimi mwenyewe niko njiani nakuja.
Nakwambia tu kwamba wewe subiri full document. Subiri kila kitu, hati, maelekezo, kila kitu hadi maandishi ya mwenyekiti wa kitongoji. Na kudhihirishia lile shamba ni la huyo mzee. Huyo mzee ni kaka yangu mimi. Ni kaka ninayemfuata, anatoka yeye nafuata mimi. Kwa hiyo kila kitu nakijua. Na lile shamba unavyoliona lile lilinunuliwa pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Sema kwa sababu tuna mizigo yetu tu bandarini imekwama, ndio maana tumeamua kuliko kwenda kukopa benki. Utakopaje pesa benki wakati una kitu chako? Unajua chako ndio cha kukusaidia bwana. Kwa hiyo tumeamua tuuze hilo shamba. Tuuze shamba, tukomboe mizigo yetu bandarini, tuendelee na biashara zetu. Haziwezi biashara zetu kukwama kisa pesa kidogo, kisa milioni 50. Kwa hiyo mi nadhani hilo halina shaka kabisa kaka. Halina shaka, wewe kuwa na imani nalo, shamba ni lako, utoe pesa, ununue basi.
Nachohitaji mimi ni shamba liwe mali yenu tu basi, sijui la kaka yako la nani, mimi sijui. Isipokuwa mara nyingi sana mashamba yanakuwaga na migogoro mikubwa mikubwa, hata nyumba. Kwa hiyo nikipata sahihi ya mke wake, sahihi ya mtoto wake au watoto, sahihi yake pia, na ndugu kama wewe wa karibu, mimi nadhani niko tayari kutoa fedha, niko tayari kuwapa pesa. Shamba nimelipenda na ile nyumba iliyoko mle pia nimeipenda na mazingira ni mazuri, lakini nahitajia sahihi ya hao watu watatu: mke wake, watoto, ndugu mmoja wa karibu, basi na yeye mwenyewe inatosha. Tangu mke wako umemwita hataki kuja, inaonekana na kazi sana kule jikoni. Mi naona kwamba labda ungeendako tu kule, ungemfuata huko kwa jikoni ukamwambia. Maana ngoja nikwambie, huyu jamaa anaonekana na haraka sana, lakini mtu anayetoa pesa nzuri, hilo shamba huwezi ukapata pesa ya kiasi hicho. Mimi na udalali wangu wote na harakati zangu zote ambazo niishie kuzifanya, ile shamba unaweza ukapata labda milioni 16 tu, lakini huyu jamaa amekubali kutoa milioni 55. Milioni 55 ni pesa nyingi sana. Umepata mara nne ya thamani ya hilo shamba. Yaani hata kama ikikaa miaka 40 50, ndio hiyo pesa unakuja kuuza tena. Sasa angalia, mtu kajikoki mwenyewe analeta hiyo pesa. Mimi nadhani mfate tu mke wako huko, mfate tu huko huko jikoni. Nendako, unamwogopa? Si mkeo huyo au siende?
Unajua hawa wanawake huwa wana mambo ya ajabu sana. Wewe fikiria, ndio hiki nilichokuwa nawaambia, mkaanza kunishangaa mimi nataka kutoa talaka, na nilitoa talaka nikiwa namaanisha. Sasa tangu nimemuita mpaka sasa hataki hata kuja. Na kweli huyu jamaa anaonekana ana haraka sana, ana haraka haraka zake, na kweli inabidi atupe pesa sisi twende tukaanze kufanya biashara mapema. Unajua na biashara nazo zinahitaji magepo, zinahitaji magepo kabisa. Sasa
Hebu acha niendeko tu mimi mwenyewe jikoni. Hebu ngoja niendeko nikaongee naye, maana mama Kazola ndo anazo dokumenti zote. Yaani basi tu wacha niendeko bana.